J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Jonathan Ikangalombo Kapela mimi nampa tiki kwa kiasi kikubwa. Na kwenye misimu ya hivi karibuni kwenye kikosi cha AS Vita takribani misimu mitatu kwenye CAF Confederation Cup amehusika kucheza kwenye baadhi ya mechi, na hata msimu huu, msimu wa mwaka 2024 2025 wametolewa AS Vita, lakini kwenye michezo ya second round amecheza michezo yote miwili home and away, na amefanikiwa kucheza dakika zote 180, na yeye alikuwa ni regular starter kwenye kikosi cha AS Vita, yani lazima aanze either kwenye winga pembeni ama winga ya kushoto, ya kulia ama ya kushoto. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni regular starter kwa AS Vita
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, wakati mwingine tena, karibu sana hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Leo ni siku nyingine tunazungumzia tetesi za usajili, na tunafahamu tangu tarehe 15 Disemba mwaka jana ambapo ilikuwa 2024 tulishuhudia dirisha la usajili dogo likifunguliwa na tumeona vilabu vikianza kufanya sajili mbalimbali na baadhi ya wachezaji wakianza kutangazwa. Hapa tunazungumzia Young Africans, tumeona Israel Mwenda akitangazwa na Young Africans kama mchezaji wa Young Africans, lakini bado hatujamshuhudia hata mchezo mmoja. Upande wa Simba Sports Club tuliweza kushuhudia akitangazwa Mpanzu na tumeona amesaidia Simba katika michezo mitatu. Sasa kulikuwa na tetesi za usajili kuhusu mchezaji kutokea pale AS Vita Club anaitwa Jonathan Ikangalombo. Huyu ni mchezaji wa aina gani? Tukiona kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana kwamba tayari deal done, ni mwananchi green and yellow kutoka pale Jangwani. Hapa niko na mwenzangu Clinton Epmark tukiweza kuzungumzia usajili huu ndani ya Young Africans, na tunakufahamu huyo ni winga ambaye anakuja Young Africans dirisha dogo, au tayari kama vile ambavyo tetesi zinasema ameshasajiliwa ndani ya Young Africans kama mchezaji katika dirisha dogo. Ni aje mzee?
kabisa.
Shwari.
Kama kama mwanangu.
Naona furaha nyingi sana 2025.
Kabisa kabisa, ni mwaka wa kutoboa kwa kila ambaye unatazama hivi sasa. Amini huu ni mwaka wake wa mafanikio, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kutimiza ndoto zako zote ambazo ulijiwekea kwenye miaka ya nyuma. Kwa hiyo mwaka 2025 ni mwaka wa mafanikio, Babu Ali.
Yes bwana, moja kwa moja bila kupoteza muda, tetesi za usajili zimekuwa ni kubwa sana hivi sasa. Dirisha la usajili, tupo ndani ya dirisha dogo la usajili ambalo litafungwa Januari hii kama sikosei. Jina la Jonathan Ikangalombo kutokea Vita Club ndio ambalo linatajwa. Huyu ni mchezaji wa aina gani? Anatajwa Young Africans.
Yes, kupitia vyanzo mbalimbali vya habari tayari vishakwisha kuweza kuweka wazi kwamba Jonathan Ikangalombo Kapela tayari ni mwananchi kwa mkataba wa miaka miwili na yuko da kwa ajili ya kuweza kukamilisha vitu mbalimbali ili yeye kuweza kumruhusu kwenda kucheza kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kwanza historia fupi ya Jonathan Ikangalombo Kapela. Huyu ni mchezaji kutoka Kongo na ametoka kwenye timu ya AS Vita, na kabla hajasajiliwa AS Vita alikuwa DC Motema Pembe. Amecheza kwenye michezo takribani 10, aliweza kufanikiwa kuweza kufunga bao moja. Lakini kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo tumeona ameshakwisha kucheza sasa kwenye msimu wa mwaka 2023 kwenye michuano ya Chani, ambapo kwenye mchezo wa kwanza alifanikiwa kuweza kucheza dhidi ya Uganda, ilikuwa tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Akaja akacheza mchezo wa tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 dhidi ya Ivory Coast. Hii ni michezo ya Chani. Kwa hiyo kwenye ishu ya uzoefu kwa kiasi kikubwa Jonathan Ikangalombo Kapela mimi nampa tiki kwa kiasi kikubwa. Na kwenye misimu ya hivi karibuni kwenye kikosi cha AS Vita takribani misimu mitatu kwenye CAF Confederation Cup amehusika kucheza kwenye baadhi ya mechi, na hata msimu huu, msimu wa mwaka 2024 2025 wametolewa AS Vita, lakini kwenye michezo ya second round amecheza michezo yote miwili home and away na amefanikiwa kucheza dakika zote 180, na yeye alikuwa ni regular starter kwenye kikosi cha AS Vita, yani lazima aanze either kwenye winga pembeni ama winga ya kushoto, ya kulia ama ya kushoto. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni regular starter kwa AS Vita. Kama ni regular starter kwa AS Vita, kwa nini Young Africans wasishawishike kwenda kuweza kumsajili? Japo namba zake si za kutisha sana, lakini impact yake kwenye timu ni kubwa zaidi kuliko namba ambazo labda kwenye eneo la attacking zingeweza kumbeba zaidi Babu Ali.
Kwa hiyo pale tunaposema Young Africans inabidi isajili wachezaji wenye daraja la Afrika, tunatia tiki kwa sababu tayari ana uzoefu na michuano ya Afrika.
Yes, kwanza uzoefu, lakini pia unatazama umri, age. Ana umri wa miaka 22, amezaliwa tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2002. Kwa kwenye engo ya age, engo ya umri, Young Africans wameweza kulamba dume kwa sababu kama mchezaji ana miaka 22 anakugarantii zaidi ya miaka 10 kwenda kuweza kumtumia kwenye kikosi chako. Kwa hiyo pia kwenye issue ya financial, huenda kama mchezaji atakwenda kuweza kuwa na performance bora, akadeliver kile kitu ambacho kiwanda cha mpira wa miguu kinahitaji, ni rahisi sana kwenda kuweza kumuuza. Na mchezaji ambaye ana umri mdogo ndiyo thamani yake inakuwa kubwa zaidi anapokuwa kwenye piki kuliko mchezaji ambaye mwenye umri mkubwa. Kwa kwenye engo ya umri pia Young Africans na imani wamekwenda kuweza kutazama, ana umri wa miaka 22, ni mchezaji kijana, ni mchezaji ambaye hivi sasa work rate yake ni kubwa sana uwanjani kwa sababu ana energy ya kutosha na umri unakwenda kuweza kuruhusu. Kwa kwenye hilo pia Young Africans wamekwenda kuweza kuzingatia. Lakini pia tuwajuze watazamaji wetu sifa tano za huyu mchezaji Jonathan Ikangalombo Kapela kwa Young Africans, kama vyanzo ambavyo vinaeleza kwamba ameshakwisha kuweza kusaini miaka miwili na rais wa AS Vita Amadou amekwisha kuweza kukubali kwamba kumwachia kwenda Young Africans, naye pia ameweza kutoa baraka zake. Huyu mchezaji sifa zake tano. Cha kwanza, Babu Ali, Jonathan Ikangalombo Kapela amebarikiwa kuweza kuwa na technique. Yaani amebarikiwa kuweza kuwa na ujuzi mwingi sana wa kuchezea mpira. Ana uwezo wa kuweza kupiga chenga mpaka kwenye 18 ya timu pinzani. Lakini sifa yake namba 2, Babu Ali, ni vision, yani maono. Maono yake akiwa kwenye kiwanja cha kimashindano huwa yanasadifu yaliyomo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anapenda kujiposition, ni runners. Kwa Young Africans watakwenda kuweza kunufaika naye kwa sababu ni rahisi yeye kwenda kunusa hatari kwa wapinzani. Kwa vision yake, ana maono ndio anayopelekea yeye kuwa hatari zaidi. Lakini sifa ya tatu ambayo yuko nayo ni energetic, yani kwenye physical battles yuko vizuri zaidi kuweza kupambania mipira, sasa kupishana kwa nguvu akikutana na walinzi ambao ni wagumu zaidi kwenye upande wa physical. Kwa hiyo kwa upande wake naye pia amebarikiwa kuwa physical fitness, yani ana utimamu wa mwili akiwa kiwanjani. Lakini sifa ya nne ambayo amebarikiwa ni shooter, yani ni mchezaji ambaye amebarikiwa kuweza kupiga mashuti, yani ana nguvu za miguu za kuweza kupiga mashuti. Hasa hasa ana mguu wake wa kulia ambao ndio anapenda kuweza kutumia kwenye matumizi yake, ni hatari kweli kweli kwenye upande wa mashuti. Kwa hiyo ni sifa mojawapo ya Jonathan Ikangalombo Kapela. Lakini sifa ya tano ambayo amebarikiwa kuweza kuwa nayo ni mchezaji ambaye ana nidhamu, lakini pia ana timing nzuri zaidi kwenda kuwadaa wapinzani, namna ambavyo ya kujiposition. Na akiwa kiwanjani uwaga ana rotate. Yeye ana uwezo wa kucheza kama right winger, ana uwezo wa kucheza kama left winger, ana uwezo wa kucheza center forward. Kwa hiyo amebarikiwa vitu kama hivyo kwenye eneo la attacking. Yani Parcel ni mshambuliaji kwa sababu ana uwezo wa kutokea pembeni upande wa kulia, ana uwezo wa kutokea kushoto, lakini ana uwezo wa kutokea katikati. Sasa je, Young Africans wameshakwisha kuweza kumsajili, atakwenda kuweza kuwasaidia vipi? Je, atakwenda kumatch kwenye falsafa ya kocha Ramovic? Jibu ni big yes. Kwa sababu gani? Young Africans inapenda kuweza kutumia runners kwenye eneo lao la kushambulia, na ndio maana hivi sasa tumeshuhudia kwenye michezo ya hivi karibuni mingi zaidi Young Africans kwenye eneo la viungo washambuliaji wanaanza na Pacome Zouzoua upande wa kushoto, Clement Mzize upande wa kulia, Prince Dube anasimama eneo la mbele. Haya ni maeneo ambayo Jonathan Ikangalombo Kapela yeye ana uwezo wa kuweza kuyamudu.
Hasa kwenye winga ya kulia. Kwa kama Young Africans wamekwisha kufanikiwa kupata saini ya Jonathan Ikangalombo Kapela, atakwenda kuweza kuwasaidia kwenye hili eneo la kupush mashambulizi, kwa sababu kulingana na sifa zake ambazo nimezitaja awali kwamba ni mchezaji ambaye ana vision, ana maono. Kwa hiyo zile penetration pass za kina Stephane Aziz Ki, za kina Clatous Chota Chama, kwa sababu yeye ni runners, anakimbia zaidi kujiposition, inakuwa ni rahisi kuingia kwenye mfumo wa Young Africans na hatimaye kwenda kushambulia. Lakini pia sifa yake nyingine ni mchezaji ambaye amebarikiwa kuwa na kasi ya aina yake akiwa kiwanjani, hasa hasa pale endapo anakuwa na mpira mguuni. Ni vigumu kuachia mpira, ni vigumu kuweza kumdondosha kwa sababu physical yuko fit zaidi, lakini pia amebarikiwa kuweza kuwa na kasi na akipata mpira anakuwa na machaguo mawili zaidi. Yaani ni winga wa kisasa, ana uwezo wa kutanua mapana ya uwanja, lakini pia ana uwezo wa kucut in, kuingia kwenye 18 ya timu pinzani ili either kutengeneza hatari zaidi, kwamba akimchezea madhambi anaweza kusababisha faulo ambayo ni karibu na goli, au anaweza kusababisha penalty ambayo itakwenda kuweza kuinufaisha timu. Lakini all in all ni mchezaji ambaye amebarikiwa kuwa na vitu vingi sana mguuni. Kwa hiyo Young Africans watakwenda kuweza kunufaika naye, na anaweza kusema kwamba Young Africans wamelamba dume kwa Jonathan Ikangalombo Kapela. Lakini issue nyingine, je, mazingira yatakwenda kuweza kumfeva vipi? Mchezaji anaweza akawa akauwasha moto alikotoka, lakini akija kwenye timu yake mpya inakuwa ni changamoto. Na kuna mchezaji ambaye kwenye timu aliyotoka akaonekana mbaya, lakini akaja kwenye timu ambayo mpya akauwasha moto hivyo hivyo. Na kuna mchezaji unaweza kumsajili asideliver kwa haraka kile kitu ambacho mashabiki wanakihitaji au pamoja na benchi la ufundi, akasubiri time, akahitaji muda na hatimaye kuweza kuonesha kile kitu ambacho yuko nacho. Mfano mzuri kwa Young Africans, Prince Mpumelelo Dube, takriban mechi 10 hakuweza kufunga bao, lakini baada ya mechi ya 11 kuweza kufunga mabao, takriban michezo mitatu mpaka minne hivi sasa anakuwa na mwendelezo wa kufunga mabao. Kwa all in all, tusubirie kumuona Jonathan Ikangalombo kwenye kiwanja cha kimashindano akiwa na uzi wa green and yellow. Babu Ali.
Bila shaka hapo changamoto inaenda kwa wakina Zouzoua Pacome anacheza nafasi hizo, wakina Max Nzengeli, wakina anaingia pia Clement Mzize kwa sababu ni nafasi ambayo pia anacheza.
Kabisa.
Siku hizi tunamuona anacheza yuko kama winga japokuwa ni mshambuliaji wa kati. Na naamini umesikia mengi sana ambayo amezungumza Clinton Epmark. Pointi ya msingi nawe comment yako ni ya msingi sana. Fanya kucomment hapo, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na shukran sana kwa J&R Mtita Unisex Saloon. Leo ni weekend, ikiwa mwaka mpya, tunakukaribisha na mambo mapya katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Lakini kwa Kigamboni tuko na saluni tatu kwa ajili yako. Tuko Kigamboni pale Big Shangwe ndani ya Shell ya Camel Oil, tuko Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada na Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tembelea Instagram page yetu @official_jrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana.
Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.